Yangu, kwanza unaweza ukasema kitu chochote kuhusiana na kitabu hiki, maana najua tayari una brief. Alafu baada ya hapo, kwa sababu ni rahisi, utasema kitabu hiki unaanza kukichukua kwa shilingi ngapi? Karibu sana.
Assalamu alaikum. Habari za jioni mabibi na mabwana. Kama ndugu MC alivyosema, mimi naitwa Nurdin Bilal Ali Muhammad Juma Arshad almaarufu kama SHETTA, ni mwanamuziki wa muziki wa kizazi kipya Bongo Flava nchini Tanzania, lakini pia ni baba Kaila. Kaila ni mwenyekiti wa Chipukizi Tanzania, lakini pia ni founder, sipendi kusema rahisi kwa sababu rais ni mmoja tu, Daktari Samia Suluhu Hassan nchini, lakini ni mwanzilishi wa taasisi inaitwa Sawa Initiative. Sawa Initiative ni taasisi ambayo tunapinga na kutokomeza ukatili wa kijinsia na manyanyaso dhidi ya watoto nchini Tanzania. Sitaki kwenda sana kwenye Sawa kwa sababu leo tunazindua kitabu cha ndugu yetu Daktari Toyota. Hongera sana. Kabla sijaendelea, naomba mpigie makofi mengi sana ndugu yetu. Kwa haraka haraka, watu hawajazoea vitu kama hivi. Naamini watu ambao wapo katika tasnia hii ambayo dokta yupo wanaishiaga tu kujuana na watu, kutengeneza magari, shughuli inakuwa imeisha. Lakini kwa nini nampongeza Dr. Toyota leo? Kwa sababu kila mtu ana historia yake. Mimi ni mwanamuziki lakini nimeanza katika shughuli nyingi sana. Leo nimefungua Sawa Initiative kwa miaka 5 nyuma. Sababu kubwa kwanza ni ku give back to community. Lazima turudishe kwa jamii. Miaka 14 wa Tanzania, mashabiki zangu na wasio mashabiki zangu wamesikiliza muziki wangu, wengine wamenunua, wameenda YouTube na sehemu tofauti tofauti kwenye platform. Hiyo maana yake ni kunisupport mimi kwa sababu nilikuwa napata kipato kupitia wao, wamekuja kwenye shows na vitu kama hivyo. Kwa kufungua organization ilikuwa ni kurudisha kwao, kwa maana tuna receive victims, watu wamepigwa, wamelautiwa, wamebakwa, na ukatili mbalimbali, tunawasaidia kupitia stakeholders wengine wengine. Kwa hiyo tunarudisha kwa jamii. Alichokifanya daktari sio sifa kwake tu. Daktari amefanya kitu kikubwa. Kitabu cha Power of Consistency, leo mtu akipata nafasi, sijakisoma chote, nimeangalia tu content juu kwa juu kama summary, lakini anaweza mtu akapata hali ya kufight zaidi katika utafutaji. Manake vijana wengi leo akichukua kitabu hichi cha Dr. Toyota akakasoma, hata akiwa na mtaji wa 500,000 anaweza akafanya kitu, kwa maana Dr. ame-inspire watu vijana wengi. Kwa hiyo tuendelee kumpigia makofi mengi sana Dr. Toyota. Sasa mimi nitasema mawili matatu. La kwanza nimesema hongera kwa kurudisha kwa jamii, hilo ndio kitu kikubwa sana. Unapomsaidia mtu ambaye hata humjui, hiyo ni baraka kubwa sana. Na sidhani kama watu pekee ambao wanakujua wewe ndio watanunua hichi kitabu. Watu wengi wanaweza wakanunua ambao hata wajui, wakiwa inspired tu na wewe, ukimwongeza mtu hali katika utafutaji, maana yake umemsaidia daktari. Kwa hiyo hongera sana. Lakini cha pili nilichokipenda, mauzo ambayo yatapatikana kupitia kitabu hichi yataenda kuwasaidia watu ambao wasiojiweza, especially watoto walemavu. Na grupu hili limekuwa likisahaulika mara nyingi. Leo nataka nikwambie kupitia Power of Consistency kitabu, wewe unapoenda kusaidia hawa watoto, lakini tuje tuungane na shirika letu la Sawa Initiative. Sisi tunao wadau wengi ambao pia tunaenda kuwasaidia watoto, especially kwenye program zetu inaitwa Sawa Club for Safe School. Tuna shule nyingi Dar es Salaam, tuna shule takriban 20 katika wilaya hii. Tunawasaidia mambo ya kujua GBV, gender based violence and child abuse. Sasa na wewe ukija kushirikiana pamoja nasi kwenda kuwasaidia, tunao watoto walemavu katika shule hizi, umeelewa?
Join pamoja na nguvu itakuwa kubwa, na sisi kama shirika tutaangalia ni jinsi gani, kama utatoa baskeli mbili tatu, na sisi tutaangalia nini tunaweza kuongezea pale ili tuweze kuwafikia watoto wengi zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo niseme kwa hilo umenigusa zaidi kwamba sio tu utashi wako kama dokta, lakini mauzo yanayopatikana, na mimi vyombo vya habari viko hapa, niwaombe tukipromote zaidi kitabu cha Power of Consistency, watu wakinunue zaidi ili tuweze kuwafikia watoto wengi zaidi tunapoenda kutoa hii misaada. Kwa kufanya hivyo, maana yake utakuwa unapata baraka, lakini pia watu watakuombea zaidi uweze kunufaika zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo leo niseme sisi kama Sawa tuko tayari kujoin pamoja hii movement kwenda kuwafikia watoto wengi wenye ulemavu. Lakini ndugu yetu MC amesema kitu karibu karibu kaka, mimi nakukaribisha yeye sasa. Naona watu wamesimama kwa muda mrefu, kwa hiyo tusichukue muda mrefu. Mimi nataka nikinadi hichi kitabu. Hizi umetoa kopi ngapi bro?
Tumeanza na 50, leo hii ziko 50.
Vitabu kopi 50. Na vishauzwa vingapi?
Hicho ndio cha kwanza.
Okay, sawa. Sisi kama Sawa tunaweza tukachukua vitabu 10 hapa sasa hivi. Sawa?
Leteni vitabu 10 jamani, msicheleweshe vitabu.
Vitabu 10 vya Sawa viweke hapa, Sawa Initiative. Tumenunua vitabu 10, lakini mimi nataka niviuze hapa hapa kwa watu wetu waliokuwepo hapa.
Sawa.
Ehe. Unajua charity starts beginning at home.
Forms, yeah.
Haya. Vitabu vyetu 10 kupitia Sawa hivi hapa. Makofi kwetu Sawa Initiative jamani. Naomba hivyo vitabu. Tunaanza na mke. Nake charity inaanziaga nyumbani. Haya. Shemeji, kitabu chako hichi hapa.
Shemeji na madokta
Unachukua vingapi kwanza shemeji? Karibu, karibu shemeji.
haamini ambiwe kitu kizito.
Tunaposema charity inaanziaga nyumbani ndio maana yake ukubwa huu.
Alafu unajua SHETTA, nimewaambia kwamba baada ya mwezi nitarudi hapa kutengeneza test ya hiki kitabu.
Ndio. Mpe mic mama.
Mama.
Mama, vitabu viko hapa. Najua ni vya mumeo, lakini hapa tupo katika uwanda mwingine kabisa. Unachukua vitabu vingapi? Hapa tunaviuza tu vitabu, tuone.
Vitabu viwili.
Vitabu viwili. Makofi kwa mama. Aya, ondoka na viko hivi hapa. Mimi nitabaki 10. Utaandika mama akachukua vitabu viwili. Sawa. Kuna watu ambao wewe unaamini kabisa kwamba wako hapa, lakini kuna mtu mmoja mimi nilimuona, naomba nianze naye pia. Wakati tunaenda katika kampeni za uchaguzi za mwanetu, alisupport sana. Bingwa yuko wapi yule? Nimemwona ameingia hapa. Bongo Magari, Bongo Magari mpelekee mic pale pale. Bongo Magari mpelekee mic pale pale.
Kabisa.
Makofi kwa Bongo Magari kwanza. Yuko huko ndani amekuja kumsupport ndugu yake. That's what it is, baby. Bongo Magari, mambo vipi bro?
Mambo poa boss.
Uko sawa?
Safi kabisa.
Mimi nimekuja hapa kwa shughuli moja tu.
Ndio.
Tuhakikishe tunamsupport pasavyo ndugu yetu.
Naam.